Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo, ikiwa siku ya leo ni tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa ugenini nchini ALGERIA dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger, ambapo mchezo huu ni mchezo wa kundi A katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utakwenda kuanza majira ya saa 2 usiku kwa pale nchini ALGERIA, lakini katika ardhi ya Tanzania ni saa 4 usiku. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu ni mchezo mzuri kwa sababu Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza mechi moja, walipoteza wakiwa na alama 0, lakini Yanga wanakwenda kukutana na MC Alger ambapo mechi yao ya kwanza walicheza pale DR Congo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Mazembe na kuweza kutoa sare ya 0-0. Kwa Yanga anaanza kampeni yake ya kutafuta nafasi ya kwenda kushiriki robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na historia inaonyesha head to head Yanga Sports Club na MC Alger wamekutana mara mbili mwaka 2017. Katika hizo mara mbili Yanga Sports Club alifanikiwa kushinda bao 1-0 nyumbani, lakini ugenini pale ALGERIA aliweza kupoteza kwa magoli 4-0. Kwa hiyo ni mchezo mwingine, mchezo mzuri ambao unakwenda kukutanisha vilabu ambavyo kwa sasa vinafanya vizuri katika bara la Afrika. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka Yanga Sports Club itakwenda kuibuka na ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger pale nchini ALGERIA, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya MC Alger, kwa sababu Yanga wakifanya vizuri ndipo kufanya vizuri kwa taifa la Tanzania. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya MC Alger, klabu ya soka Yanga Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana. Nyota wa kwanza ambaye Yanga wanatarajia kumkosa ni fullback namba 3 Shadrack Isaka Boka ambaye aliweza kupata majeraha. Nyota wa pili ambaye Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa ni kiungo wa katikati Khalid Aucho, ambapo nyota huyu naye pia ameweza kupata majeraha. Nyota wa tatu ambaye Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa ni mchezaji Azizi Andambwile, ambapo sote tunafahamu Azizi Andambwile ni kiraka mwenye uwezo wa kucheza namba 6 sambamba na center back namba 4 ama namba 5. Sasa fahamu Yanga Sports Club wanatarajia pia kumkosa Azizi Andambwile kwa sababu ya kuwa na majeraha. Nyota wa nne ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni mshambuliaji Clement Mzize ambaye naye pia anauguza majeraha licha ya kusafiri na klabu ya soka Yanga, lakini naye bado pia hajawafiti kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani, kwa hiyo bado yupo katika uangalizi maalum wa madaktari. Lakini nyota wa tano ambao Yanga Sports Club wanatarajia kumkosa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Sure Boy, ambapo Salumu Abubakar Sure Boy naye pia aliweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania kwa sababu ya kuwa na majeraha. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Yanga Sports Club siku ya leo wanatarajia kuwakosa kuelekea katika mchezo wao wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger pale nchini ALGERIA. Nini maoni, nini mtazamo kwa Yanga Sports Club kuweza kuwakosa nyota hawa? Je, kwa upande wako wewe kama ni Mtanzania unaamini Yanga Sports Club siku ya leo itakwenda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929. Pia unaweza kumcheki Sheikh Issa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheikh Issa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.